Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Tukiendelea na kujibisha maswali yenu, swali nasema, kwa nini Arafa ikaitwa kwa jina hili la Arafa? Jibu ni kuwa Jibril alayhi salam alizunguka na Ibrahim alayhi salam, akawa anamuonyesha mashahidi tofauti tofauti, na kila mashahidi anaomuonyesha kisha akimuuliza arafta? Ibrahim akajibu araftu, araftu. Je, umejua? Yani hii mashahidi alionyeshwa. Na Ibrahim kajibisha nimejua, nimejua. Pia kumesemwa imeitwa siku hii kwa jina la Arafa kwa sababu Adam alayhi salam aliposhushwa kutoka mbinguni na kufarikana na mkewe Hawa, kwa kipindi kilichokuwa kufarikana kwake, akaja akakutana naye kwenye sehemu hiyo. Adam akamjua mkewe Hawa na Hawa akamjua mumewe Adam, ikaitwa yaumu Arafa. Au wengine wanasema wali anna nnasa yataarafuna bihi, na kwa kuwa watu wanachambuana na kujuana katika hicho kiwanja cha Arafa. Katika tafsiri ya al-Imamu al-Qurtubi asema inna Ibrahima raa fi lailati tarwiya, hakika Ibrahim aliona ndoto katika usiku wa tarwiya, usiku mwezi nane, usiku wa mwezi nane, kama kwamba mwenye kusema kaanna qaila yaqul inna Allaha ya'muruka bidhabhi ibnika, hakika Mola wako mlezi anakuamrisha wewe kumchinja mtoto wako. Falamma asbaha Ibrahim, alipopambazukiwa, rawa fi nafsihi ay fakkara, alifikiri kuifikiri ile ndoto, ahadha alhulmu min Allahi am min ash-shaytan, ndoto hii atokamana na Mungu ama atokamana na shetani? Fasumia yaumu tarwiya, ile mwezi nane wa mfungo tatu wa Dhilhijja ikaitwa yaumu tarwiya. Falamma kanat lailatu thaniya, Qurtubi yasema ulipokuwa usiku wa pili, raa dhalika aidan, kaona tena ndoto hivyo hivyo. Waqila lahu lwa'd, waqila lahu lwa'd, kukasemwa kuambiwa yeye ule waada ambao ameahidiwa. Falamma asbaha, alipopambazukiwa, arafa anna dhalika min Allah, akajua kwamba ile ndoto yatokamana na Mungu, ikaitwa yaumu Arafa. Fahamma binahrihi, ndipo kawa na bidii kutaka kumchinja mwanawe. Fasumia yaumun nahri, ikaitwa siku ya nahar ya kuchinjwa. Waruya, na kumepokewa vile vile annahu lamma dhabahahu, kwamba alipokuwa anataka kumchinja, qala dhabihu, qala Jibrilu, Jibril alisema Allahu akbar, Allahu akbar. Faqala dhabihu, mwenye kuchinjwa akasema la ilaha illa Allah wallahu akbar. Faqala Ibrahimu wallahu akbar walillahi alhamd. Fabaqiya sunna, likabaki hili ni sunna, walilmu inda Allah. Suala lingine nasema, je, mke atakuwa amepita mipaka akiwa pesa zake, bimaana ana kazi yake, atawasaidia ndugu zake na wazazi wake pasina mimi kujua? Hapana ubaya asipokuelezea hilo alifanyalo kuwasaidia ndugu zake na wazazi wake. Wala mke akifanya hivyo hazingatiwi ni mkosa, wala ana dhambi, wala amekeuka mipaka ikiwa hakukueleza hivyo. Taib, kwa nini? Lianna mala zaujati khasun biha, mali ya mke yahusika naye, la yusharikuha ghairuha, hashirikiani na mwingine yoyote, illa an tu'tiyahu bitibi nafsi, isipokuwa ampe au ayatoe kwa roho safi, kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa in tibna lakum an shay'in minhum nafsa fakuluhu hani'an maria, An-Nisaa ya 4.
Waqad thabata anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amara nisaa bisadaqati, aliyaamrisha wanawake sadaka, kutoa sadaka. Fajaalna yatasaddaqna bihulliyihinna, wakawa wanatoa sadaka kwa mapambo yao, kwa vyombo vyao vya thamani. Walam yasalhunna nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na wala Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwauliza halistadhantunna azwajakun, je, nyinyi mumewataka idhini na ruhusa waume zenu kutoa sadaka hii? Fadalla dhalika ala aljawazi umuman, hilo likajulisha kujuzu kwa kuenea kwamba kuwaweza kuyasurufu mali yake vile namna anavyotaka. Wallahu alam. Kwa nini idi hii ikaitwa Idul Adha, pia kuitwa Idun Nahri? Tayib, imeitwa idi hii kwa jina la Adha, kwa jina hili kwa sababu ni siku ambayo Waislamu wafuasi wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama huwa wanachinja udhiya wao, wanyama wao, na imesifiwa siku hii kwa jina hili la Al-Adha kwa kutegemezewa wakati wa dhuha, ambacho ni kipindi kifupi cha siku, sio kwamba kuwa ni kipindi khas cha siku ya Idi. Hilo ni kwa mafungamano yaliyo wazi baina yake na baina ya kuchinja ambako kuna kuwa ni baada ya kuswaliwa Idi katika wakati wa dhuha, ndiyo ikaitwa kwa jina hilo kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako mlezi na uchinje kwa ajili ya Mola wako mlezi, ufanye alofanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, na nusuki ni ibada yangu ya kuchinja. Wa sababu tasmiyatihi biyaumi nahar, na sababu ya kuitwa kwake siku ya kuchinja, nuqilat qawlu Ibn Qudama fil Mughni, imechukuliwa na kunukuliwa neno la Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Mughni kwenye mlango unaosema yaumul hajjil akbari, siku ya haji kubwa sana. Yaumun nahri, ndiyo siku ya kuchinja. Fa inna nabiya sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume rehma na amani zimshikie, qala fi khutbatihi yauman nahri, alisema katika khutba yake siku hii ya kuchinja, likathrati af'ali lhaji fi, alisema hayo kwa wingi wa matendo ya hija kwenye siku hii, min alwuqufi bilmash'ar, katika kusimama hapo almash'arul haram, wadaf'i minhu ila Mina, na kutoka mash'arul haram kwenda Mina, warrami, na kutupa vijiwe, wanahari, na kuchinja, walhalqi, na kunyoa, wa tawafi lifadha, na tawafu lifadha, warujui ila Mina liyabita biha, na kurudi Mina mahujaji kulala hapo. Walaysa ghairuhu mithla, na hakuna mwezi mwingine au siku, hakuna siku nyingine yanayopatikana mengi kama hayo. Wa huwa maa dhalika, pamoja na hayo, yaumu idin, ni siku ya Idi, wa yaumun yahillu fihi min ihrami lhaji, na ni siku ambao huvuliwa ihramu za hija. Wallahu a'lam. Na kuuliza shekhe tena, nimekufahamu sababu ya kuitwa Arafa. Je, sababu ya kuitwa Adha na kuitwa Idun Nahri? Nafikiri ni jawabu ambalo limetangulia hili tulilolijibisha hivi punde, lakini limefuata tena. Lakini nitakupa faida. Liidi al-Adha asmaun mukhtalifa, Idul Adha ina majina tofauti tofauti. Filistin na Urdun na Labnan na Misr na Maghrib na Iraq na Libya na Aljazair, siku hii wanaita Yaumun Nahri wal Idul Akbar. Na katika Bahrain siku hii wanaita Idul Hujjaj.
Na Iran wanaita Idul Qurbani. Ibnul Qayyim Al-Jawziyya rahimahullah asema yaumun nahri huwa yaumul Eid, siku ile ya kuchinja ni siku ya Idi. Wa huwa yaumul hajjil akbari. Sikiliza maneno ya mwanachuoni wetu mkubwa, nayo ni siku ya hija kubwa. Wa huwa yaumul adhani bibaraati llahi wa rasulihi min kulli mushrikin, na ni siku ya changazo ya kuwa mbali Mwenyezi Mungu Allah na mtume wake na kila mushrik. Fahuwa Idul Haji, hii ni Idul Haji, twaiita Idul Haji. Wa Idun Nahri, na tunaita Idun Nahri. Wa Idul Akbari, na tunaita Idul Akbar. Wa Idul Adha. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.